Namna unavyoweza kutumia application ya Facebook kuset up matangazo yako. Enda sehemu ambayo kuna Facebook page yako ambayo unataka kuifanyia matangazo. Alafu ukishuka chini sasa ndio unaanza kuona posti moja moja mbalimbali zikiwa zimetokea. Sasa wewe ambao unataka kufanya matangazo kwa kutumia mtandao wa Facebook, utachokifanya kama ndio unataka kuiboost, naweza nikabonyeza hapa palipoandikwa boost. Naona hapa boost ina load kidogo. So tuanzie hapa nini goal. Hii kitu wametuandikia automatic, maana yake hii wanatuchagulia wao waseti lengo gani. Hii get more engagement nikibonyeza, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nitapata sana, sawa, vitu kama likes, watu watareact, watu watacomment au watu watashare. Hizo ndio engagement, sawa. Kwa hiyo kama lengo langu nionekane napata likes nyingi, napata vitu kama comment nini, naenda kwenye engagement. Twende kwenye goal lingine ambalo wamelioanisha hapa. Hii goal inaitwa get more messages. Maana yake nikibonyeza hapa get more messages, hii system itasema okay, huyu bwana anataka watu wengi wamtumie message. Sasa wanakuuliza message zako ziende sana wapi? Watu wa kutumia kwa kutumia Messenger, yani Facebook, watu wa kutumia kwa kutumia Instagram, au watu wa kutumia kwa kutumia WhatsApp. Wakiklik waende WhatsApp message zako. Hizo ndio platform kubwa tatu ambazo hapa kwenye mtandao wa Facebook wanakuwekea. Sawa? Lakini lengo lingine kama mfano get more calls. Sawa? Maana yake watakuwekea urahisi, watu wakiona tangazo lako wanaweza kukliki, sawa? Kukliki tangazo upate calls za kutosha. Sawa? Yaani watu wakupigie simu, wakupigie simu. Lakini unaona hizi goals zote, mfano hii ya engagement, hii ya kwanza engagement, hii ya message, hii ya calls. Lolote linaweza likatokea. Mtu anaweza akawa na tangazo zuri sana na wameweka calls, ila watu wengi wakafanyaje? Watu wengi waka comment, lakini mtu ameweka calls. Unaona? Mtu anaweza akawa ameweka message, watu wengi wasimtumie message na wakampigia. Lakini haya ni malengo ya awali ambayo unayachagua kwenye system ili system iweze kutambua lengo lako na ikuwekee mfumo rahisi. Ndio maana unaona kila nikibonyeza sehemu kuna mambo yanabadilika huku chini. Maana kuna mfumo unakurahisishia. Kama umebonyeza sehemu ya messages, maana yake watakuwekea huku chini namna ya kuchagua message itumwe wapi. Kama umeweka engagement, watakubadilishia namna mfumo unavyofanya kazi. Kwa hiyo ukishafika hapo lazima mtu uchague, nataka watu wengi wanitumie message inbox au nione likes nyingi nipate calls nyingi. Sawa. Hapa ndo goal la kwanza, ni hapa ndo hatua ya kwanza, kwamba hatua ya kwanza nini? Goal. Usifanye tangazo bila kujua una goal gani. Ukishaweka pale, utakuja hapa watakwambia hivi, kuna hii kitu hapa kama unaona special ad category. Mtu ambaye ataseti hii special ad category ataweka tiki huku, ni mtu ambaye anadili na mambo kama haya, masuala ya election, masuala ya politics, ambapo mimi sijatiki na wala sijawahi kutumiaga hiyo. Turudi sasa hapa. Ukishamaliza pale, unakuja hapa chini wanakuandikia kitu hapa inaitwa messaging apps. Hapa messaging apps. Lengo letu si tumeweka kwamba watu tutumie message. Sasa wao system inakwambia okay, sawa, umeweka watu wa kutumia message. Una prefer watu wako wa kutumia message wapi? Wa kutumia kwenye program ya Messenger, wa kutumia WhatsApp au wa kutumia Insta direct. Kwa hiyo unatiki program ambazo unataka watu wa kutumia message. Sasa ukishamaliza hapo, kuna kitu fulani hivi, kuna hii kitu inaitwa welcome message. Maana yake ni nini? Mtu akibonyeza lile tangazo lako, kuna message ambayo anaweza kukutana nayo ikamuelekeza nini afanye. Naweza nika edit hapa, mfano, ngoja nitoe mfano. Kwa mfano labda nimeedit hapa. Unaona? Ngoja sasa nikuonyeshe jinsi inavyoonekana kiuhalisia.
Hapa mtu kaingia sasa kwenye WhatsApp, anakutana na hii hi kazi. Hapa hi kazi ni jina lake, labda hi Lydia, tunaomba kufahamu unahitaji huu mzigo utumiwe wapi? Hapa ni majibu ambayo akiyabonyeza na akasendi yanakuja kwako. Anasema hivi, mimi nipo mkoani nje ya Dar es Salaam, naomba nitumiwe huku. Umeona, akishabonyeza hapa utapata message ya hivyo. Au mwingine anaweza akabonyeza nipo Dar es Salaam hapa chini. Sawa. Mwingine anaweza akabonyeza gharama za delivery mikoani ni shilingi ngapi? Yaani lengo unataka tu mtu aweze ku open conversation na wewe iwe rahisi. Sawa? Alafu mwingine anaweza akabonyeza hapa write your own message. Akibonyeza hapo write your own message anapata uwanja wa kuandika message mwenyewe. Lakini mtu ambaye akiingia Instagram anakutana na vitu kama hivi, anatajua jina, alafu atakuwa anabonyeza tu labda send, send, send kokote pale, ndio message inakuja. Kwa hiyo hapa unakuwa umecustomize message yako. Ukimaliza unaisave. Step nyingine unakuja kwenye upande wa audience. Kwa tafsiri nyingine, audience ni wale wa watu wako ambao unawalenga. Hii ni sehemu ambayo unaseti wale watu ambao unawalenga. Ngoja tutengeneze mimi na wewe, nikuonyeshe mfano. Unaona hii sehemu ambayo imeandikwa create new. Hii unaweza ukaitumia sasa kutengeneza kundi la watu ambao unawalenga. Unaona? Haya, twende kazi. Tubonyeze hapa create new. Sawa. Unaona pale juu wanakuambia audience name. Kila kundi la watu unataka labda uwape jina. Hii jina ni unawapa wewe mwenyewe, labda Suti Dar es Salaam au Diesel. Nimewapa tu hilo jina, sio dhambi, unawapa jina ambalo unataka mwenyewe. Sawa. Lakini hapa kuna kitu fulani hapa chini kinaitwa location. Sijui kama unakiona location. Unaona hapa unaweza kuwachagulia hawa watu wawe ni watu ambao wako maeneo gani. Kwa mfano hapa automatic waliweka Dar es Salaam, lakini labda nibonyeze hapo nijaribu kama tunabadilisha. Haya ndo maeneo ambapo nataka system yangu nikiruhusu matangazo yake yazunguke maeneo hayo. Ndo lengo la hapa kwenye audience. Lakini ukimaliza kuweka location, kuna kitu hapa kinaitwa interest. Je, hawa watu ambao nataka kuwalenga ni watu ambao wanapenda vitu gani? Ndio anasema watu kuanzia miaka 34 ndio anawatarget, ila wawe Mwanza na Singida. Sawa. Alafu hapa chini kinachofuata ni jinsia, ni umri. Sawa. Kwa labda nimeweka hivyo miaka kuanzia miaka 34 mpaka 65 ndio waone nini tangazo langu. Lakini hapa chini kuna kitu hiki hapa, gender, jinsia. Sawa. Kwa hiyo kama ukiangalia hapo jinsia kuna men kama unaona hapo, kuna all hapa ni wanaume na wanawake, ukiweka hapo kama hapo nilivyoweka. Kuna men, tukiweka hapa wanaona tangazo ni wanaume tu. Kuna women, tukiweka hapa tangazo wanaona ni wanawake tu. Sawa. Kwa hiyo let's assume mimi naweka men. Tumemaliza kwenye upande wa audience. Tunashuka hapa chini, kuna sehemu inaitwa budget. Tuiambie system tunataka tutumie tangazo letu kwa muda gani na tutumie shilingi ngapi labda kwa siku. Lakini nikuonyeshe kitu kingine. Hapa chini hapa wanakuuliza, je, tangazo lako unataka pia watu wa Instagram walione? Ukibonyeza kama hivi nilivyoweka mimi blue hivyo, maana yake nimekubali kwamba ili lizunguke Facebook ila lizunguke pia na wapi? Na Instagram. Yeah. Naweza nikaboost tangazo. Kwa hiyo ukishabonyeza boost tu hapa, tayari umerusha tangazo kwenda. Unanisoma? Hii ndio namna ambayo unaweza ukaseti tangazo lako kwa kutumia nini? Application yako ya simu ya Facebook.